Eneo la nne ni eneo la maadili katika chama. Moja katika maeneo ambayo hatujafanya vizuri, tunafeli, ni swala zima la maadili. Kamati za maadili ziko katika ngazi zote, lakini hazikai wala hazijadili watu ambao wanakwenda kinyume na maadili yetu. Unakuja kusikia wakati wa uchaguzi fulani kafanya hivi, kafanya hivi. Mbona hamkusema mapema? Unapoleta maneno wakati wa uchaguzi unaonekana unampiga fitina tu huyo mtu.
Maneno ya watu kweli hayana, kuvumisha kitu wala hakina.
CCM oye! Ninaomba tuzifufue kamati za maadili zifanye kazi yake katika kila ngazi. Ndani ya kanuni zetu kuna maonyo, kuna maonyo makali, kuna karipio, kuna wakati ukifanya kosa kubwa wewe unapaswa hata kufukuzwa wanachama. Lakini kuna maadili yanavunjwa sana, kamati hazikai, watu hawajadiliwi. Unakuja kusikia huyu kagombea kitu fulani, anaambiwa huyu ana tatizo fulani, mbona hamkusema? Kwa CCM oye! Naomba nisisitize kufufua kamati zetu za maadili na zifanye kazi yake. Ikija taarifa wakati tunajadili watu wanaogombea kwamba huyu aliwahi kuonywa, maonyo yale yana kipindi ambacho kinakukataza au kinakuzuia usifanye, usigombee. Kwa hivyo yakiwepo yale, tutajua kwamba huyu mtu hakuonewa, lakini kama hayapo inakuwa mtihani kutuambia kwamba huyu mtu ana kasoro fulani. Kwa hiyo kazi hii ifanyike, ndugu zangu. Kwa leo nilitaka niyaseme maeneo hayo manne. Sasa nimalizie kwa swala la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumesikia hapa katika taarifa, tumefanya kipindi cha 2020 hadi 2025 ilani yetu tuliweza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana wananchi wanaendelea kutuamini. Tumejenga skuli za ghorofa, tumejenga hospitali kila pahali, tumejenga barabara, viwanja vya michezo, viwanja vya ndege, bandari zetu, na alimradi kila nyanja ya maendeleo tumeifikia na tumefanya vizuri. 2025 hadi 2030, Mwenyezi Mungu atupe uhai na uwezo, tutafanya makubwa zaidi. Kwa upande wa Kusini Pemba, mambo mawili makubwa nilioambiwa, au niseme jambo moja kubwa la msingi nililoambiwa ni barabara ya Chake Mkoani. Barabara hii pamoja na kiwanja cha ndege ni mkopo kutoka nchi ya Uingereza. Kwa bahati mbaya sana, wana masharti yao ambayo yanakuwa magumu. Kama barabara hii ingekuwa chini ya mikono ya SMZ, chini yetu wenyewe, hii barabara ingekuwa ishajengwa siku nyingi sana. Barabara hii imepata mkopo wa nchi ya Uingereza ambao wana masharti magumu sana. Wanasema lazima kabla hamjaanza ujenzi mkamilishe kile kinachoitwa tuseme ni fidia, lakini wao wanataka kujua kila mtu kalipwaje na kahamishwa vipi na mambo yote yamekaaje, waone. Kwa hivyo hilo linaendelea kufanyika ili tusije tukakiuka masharti yao, swala la fidia. Lakini swala la pili wanalolitaka ni swala la mazingira. Wana wataalamu wao ambao lazima waje wafanye zile tunazoita environment assessment, kwa maana ya kwamba hawataki tukate miti, tuharibu mikoko, tufanye nini. Wanataka lazima environment ifanyiwe ile assessment ya kutosha mpaka wao waridhike. Ndipo hapo tulipokwama mpaka leo. Ile airport, uwanja wa ndege, Umeruhusiwa kwa masharti kwamba mnaweza mkaanza, lakini na haya yafanyike kabla hayajamalizika. Haya hatutoi pesa zote, na ndio maana hata spidi yake ya kusuasua kidogo. Ahadi yangu kwenu wana Kusini na wananchi kwa ujumla ni kwamba serikali itachukua jitihada za makusudi kuhakikisha tunakamilisha hayo ili barabara hii ijengwe mara moja. Bahati nzuri mkandarasi yupo tayari, vifaa vipo, tunachosubiri ni go ahead tu, fedha zitoke ili waanze. Leo hii baada ya kufika hapa nimemtumia message yule mkandarasi wa hii barabara, akanambia hilo hilo kwamba bado watoa fedha wanasubiri taarifa fulani zinazofanywa ili watoe go ahead ya kuanza. Kwa hivyo tutaisukuma, na nimeshawataka watu wetu wa Wizara ya Fedha wazungumze na mtoa fedha huko Ulaya ili jambo hili lisiendelee kuchelewa. Tunatambua kwamba barabara ni jambo la msingi kabisa katika uchumi wa sehemu, na kwa maana hiyo wale ambao sisi wenyewe tunawalipa na kama mnavyowaona wanafanya kazi nzuri kila pahali, barabara zinakwenda kwa spidi inayotakiwa. Kwa hivyo kwenye swala la utekelezaji wa ilani tutaendeleza yale yote ambayo tumeyasema katika ilani yetu ili tukifika mwaka 2030 tuwe tumeacha alama kweli na kwa kweli tuwe tumetekeleza ilani yetu ipasavyo. La mwisho kabisa ambalo kwa leo ningependa niseme kabla hatujamaliza ni swala la serikali ya umoja wa kitaifa. Ndugu zangu, serikali ya umoja wa kitaifa ipo kikatiba na tukimaliza uchaguzi tunawajibika kuiunda. Safari hii tumewataka wenzetu walete jina la makamu wa kwanza wa rais pamoja na majina manne kwa ajili ya nafasi za uwaziri. Hawakuwa radhi kufanya hivyo, wakatutaka kwamba tufanye majadiliano ya maeneo ambayo wao wanaona wakati wa uchaguzi hayakufanyika sawa sawa. Sisi tukasema tuko tayari kufanya mazungumzo kwa sababu tunataka amani katika nchi, tunataka umoja wa wananchi, tunataka tuende vizuri, hatutaki vurugu na fujo. Lakini mpaka sasa hivi mazungumzo hayo hayajakamilika, na kwa kweli ni mategemeo yetu kwamba yakamilike kwa maslahi ya nchi yetu ili tuweze kwenda vizuri na amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu. Ombi langu kwenu ndugu wananchi, muendelee kuamini kwamba sisi Chama cha Mapinduzi, viongozi wenu, tutafanya majadiliano hayo kwa maslahi ya nchi na maslahi ya Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo. Maana tusifike sehemu tukaburuzwa hata kidogo. Tutaweka mbele maslahi ya nchi, tutaweka mbele maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nasema kila siku kwamba uwezo wa kuiongoza nchi hii sisi tunao. Kwa hivyo tunalitaka hili ili tuwe tuna umoja katika nchi, tuwe tuna mshikamano katika nchi, tuwe tuna amani katika nchi. Hayo ni mambo ya msingi kabisa ili kuleta maendeleo. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, mazungumzo yanaendelea na bila shaka tukikamilisha taarifa rasmi tutaitoa. Namalizia kwa maombi haya ya mwenyekiti wa mkoa aliyoyasema kuhusu kukaa na watendaji, nikipata nafasi ya kufanya mkutano nao, lakini kuyaangalia maslahi yao yote na yaridhia, tutakuja tuzungumze vizuri na tutayafikisha maombi haya makao makuu ya chama, na nadhani mpango upo wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi wa chama. Nimalizie kwa kushukuru kwa zawadi ambayo imetangazwa hapa. Sikutegemea kama nitapata zawadi kwa sababu nimekuja kushukuru, lakini kama kawaida yenu, ukarimu wenu wa kawaida, na kushukuruni sana kwa kuniandalia zawadi hiyo. Tumefika hapa kwa kazi mbili, moja ni mkutano wa kushukuru, la pili ni kufungua rasmi ukumbi huu na tawi hili. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke kwamba ukumbi huu wa Hijazi Complex nimeufungua rasmi. Na kupongeza sana mheshimiwa kwa kazi nzuri uliyofanya. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara.